Ebana, kwenye swala la mikopo Tanzania sikatai kabisa na wala sipingi kuwa Tanzania kuna taasisi nyingi sana ambazo zinajihusisha na utoaji mikopo. Lakini swali langu ni fupi tu, tena ni dogo sana, kwamba ni wapi na ni taasisi ipi ambayo ina uwezo wa kukupa mkopo wa haraka zaidi tena wenye riba nafuu? Najua hapo utazungusha kichwa na jibu hutolipata haraka, lakini jibu ni fupi tu kwamba EFL pekee ndo wenye uwezo wa kukupa mkopo tena wenye riba nafuu, tena kwa muda mfupi. Ndani ya siku 3 unakuwa umepata mkopo. Siku 3, Jumatatu, Jumatano unakuwa umeshapata mkopo wako. Hivi mfano tu kwa haraka haraka, mtu akikopa 300,000 riba yake ni kama kiasi gani?
Riba yake itakuwa kama 4,500.
Hii EFL kwa kirefu inaitwa Enterprise Finance Limited, ambayo makao makuu yapo hapa Dar, Afrika sana, Sinza. Hiyo ndo location. Flora Matitu pamoja na George Gisbert ndio wageni wetu ambao ndio wawakilishi kutoka EFL ambao wameamua kufunga safari kutoka Sinza kuja ofisini kwetu EmTV ili kuja kutujuza kuhusu jinsi walivyojitolea kuwaokoa Watanzania kwenye swala la mikopo. Na wameniambia kabisa kuwa Erasto, sisi tunatoa mikopo kwa siku 3 tu na kuulipa mkopo huo ni ndani ya miezi 6. Can you imagine? Kuanzia mwezi Januari mpaka Juni ndio muda ambao umepewa kuulipa mkopo. Hata kama ni milioni 1, hata kama ni milioni 10, najua utakuwa ushamaliza kulipa bwana. Tena utaulipa bila stress kabisa, kwa sababu utakuwa na kipindi ama utakuwa na muda mrefu wa kupumzika na kutafuta hiyo hela ambayo unadaiwa na EFL. Na tena wameniambia kuwa sisi tunatoa mikopo mpaka mikopo ya magari, mikopo ya kodi, mikopo ya ada na kadhalika. Na hii inawalenga wafanyabiashara wakubwa na wadogo na watu ambao wameajiriwa kwenye kampuni za kiserikali na kampuni binafsi. Na kiwango cha mkopo wanakopesha kuanzia 100,000 hadi milioni 50. Lakini pia una uhuru wa kuwapigia simu na kuwauliza kwa undani zaidi kuhusiana na hiki ambacho mimi nakwambia sasa hivi kuhusiana na swala la mikopo. Kwa Dar es Salaam unaweza kuwapigia kwenye namba ambayo ni 0677 111 333. Location wanapatikana Sinza hapa Dar. Na kwa wakazi wa Arusha na Moshi unaweza kupiga namba ambayo ni 067722 6960 ama ukawatembelea ofisini kwao jengo la Saba Plaza, mtaa wa Ndovu, mkoani Arusha. Lakini pamoja na hayo yote, mimi nilijiuliza kwamba pengine naweza nikakopa mkopo alafu nikakwama, labda pengine nikauguriwa ama nikapata tatizo, pesa nisipate kwa wakati. Je, wao watanisaidiaje kwenye hilo? Mkopo wao utaendelea kubaki pale pale ama kuna namna ambavyo waga wanafanya ili kumpunguzia mteja mzigo pale ambapo anapata tatizo? Sasa majibu yote kuhusiana na hilo na mengine mengi hapo kwenye hii exclusive interview ambayo tumeketi na Flora Matitu pamoja na George Gisbert kutoka EFL.
Kwa majina naitwa Flora Matitu, natokea kampuni ya Enterprise Finance Limited. Mimi ni marketing officer.
Ndio.
Kiufupi, sisi kampuni yetu tunajihusisha na kutoa mikopo kwa wafanyakazi na wafanyabiashara, na mikopo yetu sisi ni ya muda mfupi, tunadili sana na mikopo ya dharura, na riba yetu ni nafuu nafuu kabisa ukilinganisha na taasisi nyingine za kifedha. Kwa hiyo tunawasaidia wafanyabiashara ambao wanakuwa na tenda, wanakuwa na dharura labda ya kulipa ada, kuweza kuboresha biashara zao.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha kwa sababu riba yetu sisi ni nafuu kabisa. Hata pia wale wanaohitaji kununua magari, kununua viwanja, kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Okay. Umesema mnatoa mikopo kwa wafanyabiashara na wafanyakazi.
Ndio.
Wafanyakazi wa serikali na kampuni binafsi, right?
Ndio.
Okay, tuanzie kwa wafanyabiashara, utueleze jinsi ambavyo mfanyabiashara anaweza kupata mkopo.
Okay, sifa za mfanyabiashara ili aweze kupata mkopo kwetu, cha kwanza awe ameisajili biashara yake, yani anatakiwa awe na leseni ya biashara, awe na TIN number.
Ndio.
Sisi tunakopesha wafanyakazi wale ambao biashara zao zimesajiliwa. Kwa hiyo kama mfanyabiashara akiwa na biashara yake ya duka, hivyo anauza rejareja na jumla, kama amesajili biashara yake tunamkaribisha.
Na pale ambapo anakuja kukopa mkopo ambao anatakiwa kuchukua, kwa sababu nyinyi mmesema mnakopesha kuanzia 100,000 mpaka milioni 50.
Ndio.
Ule mkopo ambao anatakiwa kuchukua anatakiwa uendane na thamani ya biashara yake, kiwango cha mtaji alionao, ama hata kama mtu ana mtaji wa milioni 5 ana uwezo wa kukopa milioni 10.
Sasa hapo kwenye kiwango cha mteja kila anachohitaji kukopa, huwa tunaangalia kwanza kwenye statement ya benki yake, tuone mzunguko wake wa biashara upoje.
Mm. Mm. Mm.
Pia sisi tuna offer nini skills biashara, labda mteja anakuja, tunamwambia kabisa hichi kiwango ambacho anachokopa kitakuletea shida kwenye ulipaji.
Ndio.
Kwa hiyo tutakwambia hivi, chukua kiwango hichi cha mkopo ambapo hata wewe itakuletea urahisi wewe kurejesha pesa zako kwa wakati.
Mm.
Kwa mteja mfano anataka milioni 10 afu yeye ana uwezo wa kukopa milioni 5.
Okay.
Tutamwambia kabisa mteja, chukua milioni 5 kwa sababu hii itakuwa ndani ya uwezo wako, hata itakusaidia wewe katika nini, katika kulipa.
Okay. Na umesema pia lazima mfuatilie nanili yake ya benki. Kuna wafanyabiashara wengine hawana hata account benki.
Sasa kwa wafanyabiashara tunawashauri yani wahifadhi hela zao benki, kwa sababu katika assessment ya benki ni tofauti na mtu anapokuwa anaweka pesa kwenye simu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwenye mtu anapokuwa anahifadhi hela zake nyingi kwenye simu, huwezi kujua transaction zake, either labda mtu mwingine tu akamtumia hela au yeye akawa na hela za mambo yake tofauti na biashara.
Mhm.
Huwezi kumfanyia assessment ukajua kwamba hizi ni hela zote zinatoka kwenye biashara yake. Kwa hiyo kwenye benki at least inakuwa ni njia rahisi sana ya kufanya assessment na kujua kwamba hela zilizoingia zimetoka kwenye biashara au zimetoka kwenye vile wateja wanavyokuwa wanalipia.
Ndio. Mm. Okay. Okay, sawa. Na pale ambapo anakuja kukopa sasa, baada ya kukamilisha kuwa na hivyo vigezo ambavyo umevisema, anatakiwa kuwa na mdhamini.
Yes, anatakiwa kuwa na mdhamini.
Awe na mdhamini.
Yeah, ndio.
Ambapo mdhamini huyo anatakiwa awe na nini na nini? Sifa za mdhamini.
Sifa za mdhamini, kwanza mdhamini awe ni mtu ambaye anafahamiana na huyo mkopaji, mtu ambaye anakuja kukopa.
Mfanyabiashara mwenyewe. Mhm. Mhm.
Na pia mdhamini anatakiwa awe huru kisheria, asiwe na tatizo lolote mahakamani, na pia awe ni yes, kesi yoyote polisi, na awe pia mtu ambaye anajishughulisha.
Mhm. Asiwe na kesi yoyote polisi. Okay. Okay.
Ndio.
Awe anajishughulisha na kitu chochote.
Yes.
Yaani sio kwamba mdhamini lazima awe na nyumba ama gari. Hapana.
Hapana.
Kuna kampuni zingine mtu akienda kukopa labda anaacha kadi ya gari au anaacha hati ya nyumba. Yeye kitu gani ambacho kinabaki kwenu pale ambapo yeye anakuja ili kuhakikisha kwamba huyu ni wetu na bado atarudi kulipa deni lake?
Sawa. Kwanza huyo mfanyabiashara anapokuja kukopa kwetu atatuletea zile legal documents zile za kuonyesha kwamba biashara yake imesajiliwa.
Mm.
Alafu pili awe na taarifa za mdhamini. Alafu kwenye dhamana sasa it's either ataacha kadi ya gari au ataweka hati, zile title documents za kutoka ardhi kabisa.
Mhm. Ikitokea kuna changamoto watu waga wanapata, umeshakopa tayari alafu kuna changamoto umekutana nayo, kurejesha mkopo sasa pale inakuwa tatizo. Nimekopa nikiwa salama tu, najua mambo yataenda kama ambavyo nimepanga, lakini hapa katikati labda nikafiwa, nikafanya nini, inakuwaje kwenu hapo?
Okay. Kwa hiyo situation tunapenda sana taarifa mteja unapokuwa labda let's say umepata tatizo, labda biashara zako hazijaenda vizuri.
Mm.
Tunasemaga ile toa taarifa mapema ili uweze kupewa namna.
Ndio.
Labda hiyo tunafanyaga restructuring ya mkopo.
Mm.
Lakini mteja unasubiria mpaka siku ambayo ya marejesho, mfano rejesho lako ni leo tarehe 14, ndo labda unakuja kesho yake unasema kwamba biashara yangu ilienda vibaya.
Mm.
Hilo ni tatizo. Unapokuwa umepata changamoto ya kibiashara, ni bora ukatoa taarifa mapema, then ukapewa ile restructuring ya mkopo wako, ukapewa siku nyingine ya kuweza kufanya marejesho.
Mm.
Sasa mteja unakuta anachelewa, yani siku mpaka zinapita, aanze kutafuta, ndo anapigiwa simu, ndo anaanza kukumbuka, hiyo hatukubali.
Ndo anatoa taarifa. Okay.
Ndio.
Sawa, hapo ni kwa wafanyabiashara. Kwa mfanyakazi wa serikali, kiwango chake cha mkopo inatakiwa kinaendana na kiwango cha mshahara ambao anapokea.
Ndio. Kiwango chake cha mkopo huyo mfanyakazi, either afanye kazi serikalini au sekta binafsi, huwa tunaangalia kile kiwango chake anacholipwa baada ya makato.
Mm. Mm.
Then ndo tunakwambia labda yeye anaweza kupata labda milioni au yeye anaweza kuqualify kupata 800,000. Kwa hiyo inategemea na kiwango chake anachopata baada ya makato yote.
Okay.
Ndio.
Na ule mkopo ambao yeye anakuja kuchukua kwenu, vigezo ambavyo anatakiwa kuwa navyo Ni lazima kuanzia awe na muda gani kazini? Labda ndo mwezi wa kwanza ama miezi mitatu ndo kaingia kazini anaruhusiwa kuja kukopa.
Sisi tunachokuwa tunakiangalia zaidi ni vile mfanyakazi at least amefanya kazi kwa labda kwenye miezi 6 hivi, anajua hata yeye mwenyewe analipwa kiasi gani. Si ndio? Baada ya makato. Huwezi kusema kwamba mfanyakazi amekuja kukopa kwetu ana mwezi mmoja, haja kusema kwamba alete, hataweza kuwa na zile salary slip za miezi 3.
Okay.
Na statement ya benki ya miezi 6 pia hatuweza kuwa nayo.
Okay.
Ndio.
Sawa, hapa nikiangalia title yenu ni kwamba nyie mnatoa mkopo wa haraka na nafuu, na kuna mikopo ya kununua gari, kununua kiwanja, kununua nyumba, kuboresha shule, kumalizia tenda. Kumalizia tenda ni tenda zipi hizi?
Tenda mfano hawa wazabuni wanakuwa labda wamepata tenda labda kuweza kusupply labda vitabu labda kwenye vyuo, wengine wanakuwa wanapata tenda kwenye mavyuo, labda wameambiwa wachapishe vitabu wapeleke, au kuna wengine wanakuwa wanapata kazi mfano Puma labda ya kutengeneza mfano mambo ya electricity, au wengine kuna ujenzi ambao unaendelea. Kwa hiyo ndio hivyo tunawadhamini, yani tunawapatia mkopo watu wa aina hiyo au wadhabuni wale wanakuwa wanapata tenda either serikalini au sekta binafsi
Okay, na mtu anapokopa mkopo huu anatakiwa ulipe, amalize kulipa deni lake ndani ya muda gani?
ndani ya muda wa miezi 6.
Miezi 6, isizidi.
Ndio, isizidi miezi 6.
Ikipungua
Ikipungua pia ni vizuri, tunaona mteja yupo serious anahitaji pesa zaidi.
hamwezi kumpa zawadi yoyote. Labda mteja ndo kakopa mwezi mmoja tu tayari kashamaliza kulipa deni.
Zawadi yake si inakuwa riba yake inakuwa ndogo zaidi tofauti na akilipa kwa miezi 6.
Okay, tofauti na anayelipa miezi 6.
Mfano amekopa labda riba, amekopa mkopo leo tarehe 14, akarudisha tarehe 14 ya mwezi ujao. Kwa hiyo riba yake inakuwa charged ya mwezi mmoja tu, yani sio ya miezi 6 yote.
Mwezi mmoja. Okay. Na huu mkopo wa kununua gari, yani mtu anakuja kukopa, yani lengo lake anataka kununua gari.
Ndio.
Nyie mnatoa gari ama nyie mnatoa pesa kwa ajili ya huyu mkopaji ili akanunue mwenyewe?
Sawa, sisi kwenye mkopo wa gari huwa tunavyofanya ni kwamba mteja anahitaji labda gari la milioni 10. Yeye anakuwa na 50% ya ile amount ya gari ambayo anaenda kununua, na sisi tutamuongezea kiasi ambacho kinabakia ili aweze kununua gari kuliko
Gari ambayo anaenda kuchukua. Kama hana hiyo 50%.
Sasa itakuwa changamoto, lazima awe nayo. Sisi tunamuongezea. Sisi tunachofanya kwa mkopo wa gari, yani tofauti na ile mteja mpaka aanze kuweka hela kidogo kidogo mpaka afikie amount ni muda mrefu, yani atakuwa afikie. Labda akiwa na hiyo anataka gari la ndoto yake, sisi tunamuongezea kiwango ili aweze kununua kwa haraka.
Na hayo ni maelezo ya Flora, lakini pia George akawa na ya kwake ambayo akataka tuyafahamu zaidi kuhusiana na EFL.
Kwenye upande wa mikopo kwa wafanyakazi wa serikalini, tuna mikopo ya aina mbili. Inawezekana mfanyakazi wa serikalini akaja yeye kama yeye, hiyo tunaitem kama personal loan, au akaja kupitia kwa mwajiri wake.
Ndio. Okay.
Na hii ya kutumia mwajiri wake ndo awe mdhamini ndo tulikuwa tumeianzisha hapa mwaka huu, ndo tumeianzisha rasmi baada ya kuona kwamba kuna gap la wafanyakazi wanakuwa wanahitaji mikopo lakini hawana na dhamana inakuwa haipo.
Wanakosa wadhamini. Okay.
Kwa hiyo tukaona the best solution, kwa sababu sisi lengo letu ni kusaidia jamii, kwamba tuje na mfumo ambao watakuwa wanadhaminiwa na waajiri wake.
Okay.
Kwa hiyo ni mkopo ambao utakuwa au mpaka sasa hivi unafanya vizuri sana katika taasisi ishaanza.
Kwa tayari imeshaanza kufanya kazi. Okay.
Katika taasisi za serikali tumesha saini mikataba na taasisi nyingi na wateja wapo wengi ambao wanakuja ofisini na wanahudumiwa vizuri.
Okay.
Na kizuri zaidi cha mikopo hii ni kwamba inakuwa sio ya muda mrefu kwa mfanyakazi wa serikali.
Oh.
Unajua wafanyakazi wa serikali walikuwa wamezoea kupata mikopo ya muda mrefu kutoka kwenye mabenki, labda unakuta miaka 4, 5, 6, lakini sisi tukaona kuna gap hapo ambalo mtu ashachukua mkopo serikalini, amini benki, lakini anahitaji au amepata dharura.
Ndio.
Kwa hiyo ndo tukaingia pale ili tuweze kuwa tunawasaidia kwa muda mfupi.
Okay.
Kwa hiyo mwitikio wake ni mkubwa sana, na kwa taasisi ambazo hatujafikia Nafikiri bado tunaendelea kuzisogelea ili tuweze kuihudumia Tanzania kwa ujumla.
Okay.
Yes. Kingine tuna mikopo kwa ajili ya zabuni au watu wanaofanya zabuni, wakandarasi, wajenzi wa mabarabara, watu wanaodili na issue za internet, watu wanaodili na supplying na wakandarasi ambao wanakuwa wamepewa kazi waimalize katika muda fulani ili wa raise certificate ile waweze kupata hela.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hajafikia ule muda wa ku raise certificate huwa wanakuwa wanapungukiwa pale.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna finance, wanamaliza, afu wanavyolipwa anaweza akatulipa at once au akalipa kulingana na yeye mwenyewe anavyokuwa anajisikia, ili mradi asizidi miezi 6.
Ndio.
Yes.
Okay. Na hiyo ni wao dhamana yao ni ipi?
Hii product sana sana huwa dhamana yake ni inaweza ikawa kadi ya gari. Sisi hatukai na magari, tunakaa na kadi kwa sababu tunajua magari wanakuwa wanatumia muda mwingi.
Ndio. Kwa kadi ya gari ambayo inaendana thamani na ule mkopo.
Dhamana lazima iwe juu kidogo kuliko mkopo. Let's say labda kama mtu anahitaji milioni 10, anaweza akapewa mpaka milioni 7 ili aweze.
Kuliko mkopo. Okay.
Yes.
Yaani kama mtu anahitaji mkopo wa milioni 20, inatakiwa kadi baki ya gari lenye thamani ya milioni 30, sivyo?
Yes. Yes, at least hiyo hapo.
Okay. Sasa kingine hapo?
Kingine anaweza akatumia hati ya kiwanja au hati ya nyumba. Na kuna wafanyabiashara wengine unakuta anafanya biashara lakini bado mtaji wake haujakaa vizuri au hajawa na dhamana hizo. Kwa hiyo tumewapa option ya kutumia dhamana ya mtu mwingine ambayo tunaita third party collateral.
Ndio.
Kwamba umekuja kukopa wewe lakini huna gari ila mwenzia ana gari pale, kwa hiyo unakuta unatumia gari ya mdhamini wako.
Okay.
Yes, na hiyo tumeiweka ili iweze kuwasaidia wote kwa sababu sisi lengo letu ni kusaidia jamii.
Okay.
Yes.
Sawa. Kingine hapo ambacho cha kujazia?
Na hisi kikubwa sana na ambacho tunajivunia katika biashara yetu au huduma yetu ni kwamba sisi ni kampuni ambao tunatoa mikopo ya haraka sana kuliko sehemu yoyote ile. Hamna sehemu hapa ambayo unaweza ukaniambia kwamba utaenda upate mkopo ndani ya siku 3.
Utapata mkopo siku 3.
Yes, haipo.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa na uharaka sana na riba ni riba ambazo ni nafuu sana, ambayo mtu anaweza akalipa kwa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakiangalia kwamba isizidi miezi 6. Na sometimes inaweza ikazidi, lakini kulingana na mawasiliano yanayokuwepo kati ya mteja na ofisi.
Okay.
Kwa sababu kuna wengine anaweza akachukua hata miezi 8 kulingana na nature ya biashara yake. Kwa hiyo bado tunakuwa na nafasi ya kumsikiliza mteja.
Hivi mfano tu kwa haraka haraka, mtu akikopa 300,000 riba yake ni kama kiasi gani kwa mwezi?
Riba yake itakuwa kama 4,500.
Mwezi mzima.
Yes.
Do. I see. Hiyo iko vizuri.
Na issue nyingine ambayo tunaifanya katika jamii, sisi huwa tunatoa mafunzo ya ujasiriamali na tunakuaga tunaandaa hizo session mara nyingi sana ili tuweze kuwainua watu kiuchumi, kwa sababu mtu huwezi ukawa unamkopesha tu wakati hana elimu ya hiyo pesa unayompatia anaifanyaje. Kwa hiyo sisi huwa tunaingia ndani kabisa kwa kumsogelea mteja, tunampa mafunzo kwamba hiyo hela anayoipata au mkopo anaopata awe na misingi ya kuitumia ili aweze kulipa vizuri na kugrow business yake.